Hali ya wabunge wenzangu,
Uko salama.
mimi kwa majina naitwa Julius Njoroge Mwangi. Mimi sina mambo mingi, lakini nataka kuongea kuhusu huyu profesa wa uongo. Nyinyi, wewe kijana na Sugoi, mlikuwa mmesimama na Uhuru. Sio ati tulimpea kura kwa sababu ya vile mlikuwa mmefanya vizuri. Ni vile tulihurumia nyinyi kwa sababu hatutaki watoto wetu wafugwe hii. Wakati mlichukua uongozi, hamukufanya kulingana na vile mlitueleza. Mlisema mkipata uongozi kila mtoto atakuwa na laptop. Hakuna hata moja mlipeana. Wakati ulikuwa unafanya kampeni, sasa urudi mara ya pili. Ukiwa Githurai ulisema ati wakati utaingia State House, wana Githurai ndio watakuwa wa kwanza kuingia State House. Hatujaona hata kijana akitembea huko. Mambo ingine, mimi nakwambia, unasema unataka two term. Mimi najua tamu ya kwanza ulimaliza. Wakati Uhuru alienda huko Hague, alikuachia mamlaka 48 hours. Hiyo tamu ya kwanza ukamaliza.
Ukweli hiyo.
Tamu ya pili, wakati uliweka Biblia chini ukamaliza tamu ya pili. Hakuna uongozi Biblia ikiwa chini. Sasa hii wakati mwingine ni kutusubua, unatusubua tu kwa sababu uongozi wako umeisha.
Mene mene.
Sasa wewe gojea umalize hii wakati unatusubua naye, ukimaliza uende kwenu Sugoi.
Utulie huko.
Sisi tutakusindikiza mapema asubuhi na kura yetu.
Na wheelbarrow.
Wheelbarrow ulilete, hiyo wheelbarrow ulituambia itapeleka baba mpaka Bondo.
Itakupeleka.
Saa hii imempeleka, nawe hiyo wheelbarrow itakupeleka mpaka Sugoi. Na hatukuogopi. Unaongeaga maneno ambayo ni ya uongo tupu. Hakuna wakati mmoja utaongea ukweli. Na wewe unaenda kanisa kila Jumapili. Kwani hata shetani si ameboeka na wewe? Sasa wewe ulituletea mambo ya bottom up na tulikubali. Saa hii sisi ndio tumeshika bottom up kabisa. Tutamwanzia kutoka chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Hakuna ambaye atakufuata atapata hata kitu hata kimoja, kwa sababu wewe umeongoza watu kwa giza. Unafikiria utakope yule msichana wa huko Tanzania? Hakuna, Kenya hatujafika hiyo kiwango. Tutakunyorosa asubuhi mapema na ugojee.
Yes.
Mimi sina mengi na kuambia hivyo, hii kijana ya Sugoi.
Ajitayarishe.
Ujitayarishe mapema asubuhi uende na virago zako. Sijui kama zitatoshea kwa wheelbarrow, lakini tutakufundisha.
Basi.